Mtazamaji wa Kusaga TV, nyuma yangu unaoona hapo ni ndugu jamaa na marafiki, lakini pia bila kusahau wafanyakazi wenzake wa marehemu Suzi ambaye hivi karibuni alikutwa amefariki dunia katika moja ya mto uliopo hapa jijini Arusha. Ni mto Temi ambao unatenganisha mitaa miwili, Marakati pamoja na mtaa wa Injavuti, ni katika kata ya Sinoni. Lakini licha ya maneno mengi kuzungumzwa, mwili wake ulivyokutwa kule mtoni, watu wakawa na mashaka mengi, lakini uchunguzi wa jeshi la polisi pamoja na madaktari umekuja na majibu kwamba hakufanyiwa jambo lingine lolote isipokuwa tu amekutwa na makovu katika sehemu ya kichwa, ambapo wao wamehitimisha kwa kusema kwamba atakuwa ameanguka katika mto ule na kupoteza maisha. Licha ya jamii na watu mbalimbali kuzungumza tofauti na ripoti ya jeshi la polisi pamoja na madaktari, ni kwamba wao wameamua kumwachia Mwenyezi Mungu, lakini pia wito huo ukaendelea kurudi kwa polisi kwamba wafanye uchunguzi zaidi. Nyuma yangu wanajiandaa na safari kuelekea Singida ambako wanakwenda kumpumzisha marehemu Suzi. Lakini hapa utawasikia majirani, lakini pia wafanyakazi wenzake wakimzungumzia Suzi, namna ambavyo waliishi naye katika mazingira yote hayo. Lakini utamsikia mama mzazi ambaye alikuwa anaishi naye kama mama, lakini alimwachia nyumba akae na watoto wake, lakini kwa sasa hatunaye. Lakini kumbuka kwamba marehemu Suzi ameacha watoto wawili ambao awali alikuwa anaishi nao pamoja na mume wake, lakini katikati hapo akaachana na mume wake. Kwa watoto hao wamesalia wenyewe kwa sasa hivi tunavyozungumza. Lakini mjomba wa marehemu utamsikia akizungumza hapa na akitoa wito kwa jamii, wale ambao wanaweza kumsaidia au wakasaidia watoto hawa katika malezi mbalimbali.
Jamani, Suzi, jamani, jamani, mdogo wangu Suzi, imekuwaje jamani? Jamani, mdogo wangu Suzi, jamani, imekuwaje hivyo jamani? Jamani, Suzi ni wewe jamani, Suzi jamani. Suzi. Jamani, imekuwaje tu Suzi jamani? Mungu, Mungu jamani, Suzi jamani, Suzi. Suzi jamani, imekuwa hivyo jamani, Maregina Suzi.
Wangeweza mimi kunipa ningewalea. Ningemlea Dori. Ningemlea Dori. Ningemlea Dori. Na ningewalea kina Dori, ningepewa wanipe niwalee.
Uliwalea eti mama, ulishawalea, ulishawalea.
Wangenipa niwalee kina Dori. Wangenipa tu mimi hata ningewalea.
Vumilia
Mbona nimeweza kuwalea kina Mary?
uliwalea eti waliletwa wakiwa wabaya eti mama, uliwalea, uliwalea, uliwalea,
Nimewalea mpaka sasa hivi kina Dori jamani. Oh, ningepewa watatu sasa hivi tu niwalee.
uliwalea, waliletwa wakiwa, yani waliletwa wakiwa na hali mbaya, uliwalea.
Oh, ningewalea kina Dori jamani.
Unaweza.
Majina naitwa Shabani Njala. Mimi ndio ndugu ya marehemu, mjomba wake marehemu. Mpaka sasa hivi tuna process ya kusafirisha marehemu kuelekea Singida. Tumesharidhika na ripoti ya polisi na daktari. Kwa hiyo tuna safari ya kuelekea Singida.
Kilichofanya mridhike nini na ripoti hizo?
Kilichotufanya turidhike ni uchunguzi wa daktari kwamba alianguka kwenye jiwe akajigonga akaumia, basi ndio ikawa source ya kupelekea kifo chake. Sasa hivi tunatarajia kuondoka muda huu kwenye muda saa 12 kamili tunakuwa tunaanza safari kuelekea Singida. Ni kwamba sisi ili tukio tumelichukua kwa huzuni mkubwa na kwa masikitiko, lakini yote sisi tunamwachia Mungu. Hatuna jinsi. Kwa hiyo sisi hapa tulikofikia tunamwachia Mungu. Mungu ndio anayejua kwamba kilichomkuta ni nini. Sisi hatuna maamuzi mengine tofauti na ya Mungu basi. Mtu amehusika awe mtu hajahusika, lakini fundi ndio Mungu. Lakini mwanadamu hawezi kufikia ufundi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema watu wote ni waja kwake, kila mtu atarejea kwake. Sisi ni waja wa Allah na kwake tutarejea. Sisi kauli yetu ndio hiyo, kauli yangu binafsi ndio hiyo. Kama kuna mtu atakayekuwa amehusika, Mungu ndio atakayefanya, atakayemwadhibu, na sisi tunamuomba Mungu afanye kile anachojua yeye mwenyewe. Sisi hatuna mengine zaidi. Kama kuna mtu ambaye atakuwa limemgusa ili kuhusu watoto, ataniona mimi. Mimi niko Sunflag Njiro. Namba yangu ya simu 0755 64 47 27. Na kuna Airtel ni 0692 88 8 tena 2 alafu 75.
Huyu dada alikuwa ni msichana wangu, alinilelea mtoto wa kwanza.
Kwa baada ya hapo akaolewa, ndo baadaye sasa hatimaye ndo matatizo kama yakampata. Kwa hiyo nikiwa na kumbukumbu, nikimkumbuka alivyonilea mtoto wangu vizuri, roho inaniuma sana. Na nikamtafutia kazi Sunflag. Kipindi cha akafanya kama miaka 7 akaachaga, ndo kazaa mtoto wake, ndo baadaye akaja kurudigi. Sasa hivi ndo na kama miaka 2.
Marehemu utamkumbuka kwa lipi?
Tamkumbuka mambo mengi sana kwa sababu alikuwa ni mtu mwema, ni mtu wa kucheka na kila mtu, anaga ile mambo ya kununa nuna ovyo ovyo. Ni mko pamoja, yani kwa ujumla ni mtu ambaye ana upendo kwa watu.
Licha ya kufanyiwa yote aliyofanyiwa, wewe binafsi na wengine mmejifunza nini kutokana na kifo chake?
Tumejifunza mengi. Kama kupita kwenye njia kama hizo unatakiwa tuwe kama wawili watatu, usitembee mmoja, na habari ndio kama hivyo.
Wewe binafsi umeridhika na uchunguzi wa polisi wa awali?
Sijaridhika, lakini sasa siwezi, kama wenyewe wameshaona shida ndio hivyo, huwezi kuwa na nani mambo mengi kuchunguza. Wenyewe ndio wamesema ndo amechukuliwa na maji, amekutwa kwenye maji, ni mambo ya maji amemchukua. Sasa sisi hatuwezi kuongea zaidi, tunamwachia Mungu. Mungu ndo atafanya yote hayo alifanya. Kama ni mwanadamu, Mungu atafanya.
Msiba huu nimeupokea kwa masikitiko makubwa, ambacho ni kitendo kwa kweli kimegusa kila jamii. Kwa mtu yote ambaye amesikia au ameshuhudia, imemgusa. Ndio maana tuko hapa.
Katika hili limetajwa chanzo, labda inawezekana alifanyiwa kitendo kibaya na wanaume. Ukiwa kama mzee wa hekima, una neno gani kwa hawa wanaofanya mambo kama haya?
Mimi nikiwa kama mzee napenda kuwaasa wanaojiingiza kwenye makundi hayo, tukiachana na habari ya serikali, pia waweze kuogopa Mungu, warudi kwa Mungu. Unapomfanyia mtoto mwenzako, na wewe ujue kwamba iko siku na kwako atafanyiwa. Hicho sio kitendo kizuri. Mimi nilikuwa napenda niwaase serikali waendelee nini kufanya uchunguzi, kwa sababu nini, hapa kila mtu anazungumza yake, lakini hatima yake mwisho kabisa itajulikana kwamba ni kitu gani kilichoendelea. Serikali waendelee nini kufanya uchunguzi zaidi ili familia irizike. Ina maana mpaka sasa hivi bado hakujapatikana nini kauli ambayo ya kuwaridhisha familia. Kwa hiyo serikali iendelee nini kufanya uchunguzi wake mpaka mwisho ijulikane.
Kwa kweli binafsi, kwa taarifa ulizosikia, ni kitu gani kinakutilia shaka kwenye ripoti hizi za polisi?
Mimi binafsi kinachonitilia mashaka ni kwamba kutokana na hali halisi ya mvua, sasa hivi si kipindi cha mvua. Je, ni kweli maji yaliyoko kwenye mto hata ukiangalia kiuhalisia si maji ya kuchukua nini mtu? Hicho ndio mashaka yangu. Kwa maji yale ambayo yanaonekana kwenye mto ni maji kidogo, haiwezi kumchukua mtu. Hayo ndio mashaka yangu.
Kwa unaamini nini sasa?
Mimi naamini kwamba ni vitendo ambavyo vimefanywa na nini na binadamu. Sasa kwa hiyo serikali iendelee ni kutafuta binadamu hao, kwa sababu mimi na wewe hatujajua ni nani. Kwa hiyo ni kazi tuiachie serikali.
Nimeipata nikiwa nyumbani kwamba mfanyakazi mwenzetu amefariki, amekutwa mtoni akiwa yuko hivyo. Kwa hiyo sisi kama wamama au kama wafanyakazi wenzake tumesikitika, tumeumia, tunalaani, tunaomba na serikali ingilie kati itusaidie. Yaani tumeumia. Siwezi hata kuongea. Siwezi. Yaani imetuzalilisha wamama kukutwa uchi. Halafu huu dada hana shida na mtu, ni mcheshi, mchangamfu. Yaani hatuwezi kusema, lakini tunalaani sisi kama wanawake, wamama wa Sunflag, tunalaani, tunakemea na tunaomba jeshi la polisi lifanye kazi yake. Kwa sasa hivi hamna mvua ya yani yale maji kumbeba mama mtu mzima kama mimi, sidhani. Sidhani.
Kwa hiyo unatilia shaka majibu ya polisi?
Bado natilia shaka. Ndio.
Alikuwa mfanyakazi namna gani kazini?
Alikuwa operator wa mashine.
Alikuwa ni mtu wa namna gani kazini mkimwona katika shughuli za kawaida?
Alikuwa anatoa production vizuri, akipewa kazi yake anafanya, anapewa, anatoa, anafikisha lengo lake la uzalishaji. Kwa hiyo kiwanda kama kiwanda amepoteza mtu wa muhimu.
Labda alishawahi kuwashirikisha labda na matatizo fulani ya kifamilia, kisaikolojia?
Hapana.
Nilikuwa nakaa naye. Huyu mtoto mimi nakaa naye. Sio kwamba sio mtoto, ni mtoto ambao sasa ni mtoto wangu. Na siku hiyo kitendo kilichotokea, Watoto wangu wanasema alikuja nyumbani. Akafika nyumbani akawatupia pochi, akamwambia koja kuna pochi yangu imedondoka kwenye maji. Akaondoka. Hao wenzako akamwambia leo kuna mtu wako umempaki huko, umedondosha pochi huko alafu unafuata pochi huku chini. Akasema bana nimedondosha pochi kwenye maji. Haya, ndio akaondoka. Kwa mimi hata nimekuja kutoka, nilikuwa nimelala hospitali siku nilikuwa na mgonjwa. Kwa nimekuja asubuhi nikaoga, nikaondoka nikaenda hospitali. Baadaye sasa ndo napigiwa simu naambiwa mama Suzi amefariki. Lakini kwa kweli kitendo kama hichi mimi sijui serikali ifanyeje. Serikali ingechukua tu hatua, kwa sababu ni kitendo kibaya sana sana kwa mwanadamu. Yale maji hayana uwezo wa kumbeba mtu. Hapana. Hapana, yale maji hayana uwezo wa kumbeba mtu kabisa. Atakuwa ni amefanyiwa kitu akamburuza. Hapana, yale maji hayawezi kufanya kitu chochote. Sio maji ya kumbeba mtu. Yale maji sio mengi. Hapana, yale maji sio ya kumbeba mtu. Maji kweli inavua nguo, inavua nguo za mtu kabisa, lakini sio maji yale. Hapana. Kweli maji ikikuzoa lazima inakuvulia nguo, lakini sio yale. Hapana.
Sasa hofu iko kwa namna gani kwenye mtaa ule baada ya tukio hili?
Ni ukweli. Ile mtaa mimi siye kuonaga ule mtaa. Ule mtaa unaga matukio kabisa. Hainaga tukio baya. Sisi tumeshtukia tu ili tukio, lakini ndio mtaa unaga matukio mabaya. Kwa kweli bandugu wangu na walaani hata. Yaani dada tumbo ingepasuka nao wangeondoka mmoja mmoja. Kwa sababu hili sio tukio la kumfanyia mtu hivi. Hapana. Yaani tumbo la mtoto lingepasuka nao wangeondoka mmoja mmoja. Kwani wanafanya nini huku duniani? Mimi nimesikia taarifa ya mwenyekiti, lakini mimi nilimwambia, akamwambia hapana, hii maji haiwezi kumwangusha ule mtoto. Maji haiwezi, hii maji haiwezi kumbeba mtu. Hii maji haiwezi. Hayo maji mwenyewe jamani, hamjaenda kuona? Yale maji ni ya kubeba mtu jamani. Sasa nadhani mmeenda kule mtoni, ni ya kumbeba mtu? Hapana. Na pale kama ni pale alipoangukia, haiwezi kambeba paka kule. Haiwezi kabisa.
Umbali wa kile kidaraja mpaka pale alipo kuna umbali gani?
Ni mbali kidogo kabisa, ni mbali. Ni mbali kabisa. We sema kwa mahali alipokwenda kutafutia pochi ndio hatujui. Lakini kwa umbali wa daraja ni kwa daraja kwa kweli ni mbali. Lakini mahali alipokwenda kutafutia pochi ndio hatujui. Adhabu ya Mungu ipo, ipo kabisa. Lazima adhabu ya Mungu lazima itawapata vijana. Kwanza kwa malaika dada alioacha watoto wadogo sana. Adhabu ya Mungu lazima itawapata. Haiwezekani. Apata mtoto mmoja labda ana miaka 5, mwingine labda ana miaka 2.
Kama jamii, watoto hao mmepangaje kuwasaidia?
Kwa kweli mimi ule sio ndugu yangu, lakini wakinipa mimi nikae nao na kaa nao. Kwa sababu nimelea watoto wengi sana ambao wazazi waliowatupa. Kuna wengine wa Kimbulu niko nao pale ambao mama yao aliwakimbia, na sasa hivi mmoja yuko form 2 na mwingine yuko darasa la 7. Wangeweza mimi kunipa ningewalea. Ningemlea Dori. Ningemlea Dori. Ningemlea Dori. Na ningewalea kina Dori, ningepewa wanipe niwalee.
Uliwalea eti mama, ulishawalea. Ulishawalea.
Wangenipa niwalee kina Dori. Wangenipa tu mimi hata ningewalea.
Vumilia bwana.
Mbona nimeweza kuwalea kina Mary?
Uliwalea eti waliletwa wakiwa wabaya eti mama uliwalea, uliwalea.
Nimewalea mpaka sasa hivi kina Dori jamani.
Uliwalea.
Oh, ningepewa tatu sasa hivi tu niwalee.
Uliwalea, waliletwa wakiwa, yaani waliletwa wakiwa na hali mbaya, uliwalea.
Oh, ningewalea kina Dori jamani.
Unaweza.
Naweza kuwalea jamani. Ningepewa hata mitu nikae nao wasiteseke. Ningepewa nikae jamani na kina Dori.
Kweli watoto
Wangenipa mimi niwalee.
ungeweza.
Oh, jamani.
Ulimlea mama yake, uliwalea na watoto.
Wangenipa niwalee.
Mungu atakusaidia.
Oh, jamani. Oh.
Ile nyumba walikuwa wanaishi ni ile mama alikuwa anaishi ni ya kwako?
Ile nyumba ni ya kwangu, nimempa huyo dada. Kwa kweli yetu ndiye ameshinda kuweka ile nyumba sehemu nzuri, kwa sababu mwenye nyumba ile kubwa kule ndiye alikuwa ameanzia maisha pale. Yetu ndiye ameshindwa kuweka ile nyumba vizuri.
Alikuwa na shida gani ya kifamilia na mume wake?
Kwa kweli Suzi alikuwa na shida ya kifamilia, hata saa nyingine ukimwangalia hivi kama ana mtindio wa ubongo. Saa nyingine unaweza kaongea naye tu akawa kama mtu mwenye mawazo, kama bwana alimtesa. Ndio maana Suzi akawa kichwa. Suzi alikuwa ni mzuri. Suzi nimemlea akiwa mtoto msichana mzuri tu, ana shida.
Suzi nadhani ni katika kuolewa. Nadhani bwana alimsababisha Suzi akawa kama akili hazipo. Na hata akimbebesha mtoto wa mtu mimba amlee, kwa sababu ule mtoto ni wao ndio yeye ndiye amesababisha ule mwenzake akampata mtoto. Wangesaidiana basi hata kumlea. Kwa sababu sasa kama Suzi bwanake angekuwa anakuja kumlea Suzi, angekuwa na hiyo kichwa hiyo nani, angekuwa na mawazo kama hayo. Si angekuwa ametulia. Sababu nasikia walipelekeana paka kwa nani hii ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wakamwambia ule kijana alee watoto. Hapo juzi tena akiwa pale kwangu alikuwa tena anatafuta tu tena amrudishie ustawi wa jamii. Nikamwambia Suzi, pambana na watoto wako, achana na mtu. Kama mtu ameshaoa unampeleka wapi?
Marehemu alikuwa ni msichana ambaye kweli alikuwa ni mchapakazi sana, anayejituma na anayejua wajibu wake, na mpaka kifo kinamkuta alikuwa ametokea kazini shifti ya mchana, jioni akatoka kazini saa 1, asubuhi kesho yake ndo tukaambiwa kwamba amemkuta yaliyomkuta. Lakini alikuwa ni mchapakazi ambaye halali kazi na alikuwa kweli ni tegemeo la kampuni.
Labda inaelezwa kwamba kuna uwezekano alikuwa na tatizo labda ya kisaikolojia na mawazo na stress. Kazini alishai kuonyesha dalili kama hiyo?
Hapana, kwa sababu kimsingi kazini sisi tunamjua mfanyakazi kama ukimpangia kazi na akionyesha tofauti yoyote katika utendaji, pale unaweza ukahisi labda na tatizo. Lakini kwa namna ya utekelezaji wake wa majukumu yake aliyokuwa anapangiwa kila siku, alikuwa anayafanya kwa weledi na kwa uaminifu na kwa wakati. Kama kampuni tumepokea msiba kwa huzuni sana, kwa sababu alikuwa bado ni mfanyakazi wetu na bado tulikuwa tunamhitaji sana kwa ajili ya uzalishaji wa maendeleo ya kampuni na ya kwake binafsi pia na ya taifa. Kwa hiyo tumepoteza mfanyakazi muhimu na pengo lake kimsingi kuliziba sio rahisi, kwa sababu ni mtu ambaye ni mzoefu kwenye kazi na alikuwa anatoa uzalishaji vizuri kabisa. Kwa hiyo tunasikitika sana kama kampuni, kwa maana kwamba tumepoteza mtu muhimu katika eneo letu la kazi.